Just wave at me, wave at me. Now let us give God a hand clap.
Ani tukapigie Yesu makofi sasa.
I'm so glad
Ani nimefurahia zaidi ani kuwaona tena.
to see you again. You are most welcome.
Ani nyinyi wote mmekaribishwa.
Turn to your neighbor
Ani wewe mwangalie jirani yako na ukamwambie
and tell him or her, you are most welcome.
wewe umekaribishwa zaidi kwa nyumba ya Mungu.
Tell him or her that you are fearful and wonderful made.
Wewe mwambie ani wewe umeumbwa kwa utukufu wa Mungu.
Tell him or her,
Wewe mwambie,
don't fear her.
wewe usimwogope.
Hallelujah. Hallelujah. Celebrate Jesus.
Ani shangilia Yesu.
So in the morning, there's something we were learning,
Ani asubuhi kuna jambo ambalo tulijifundisha.
that it is better to sit with a thief that you know
Ani ni vyema kukaa na ule mwizi anayejulikana sugu za jambazi
than sitting with a pastor who is a thief.
kuliko kukaa na mchungaji mwizi mkora tapeli.
What a wonderful message.
Ani ujumbe wa ajabu sana.
Sitting with a prostitute is better than sitting with a prophet that is a fake.
Ani kukaa na kahaba ni vyema kuliko kukaa na nabii mkora.
What a sweet message.
Ani ujumbe mtamu kiasi gani?
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
That we were taught that the gospel without level is like feces,
Ani tuliambia kwamba injili bila viwango ni mavi na takataka,
which is the truth.
ambapo ni ukweli.
Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amina.
When the gospel loses its taste,
Ani injili inapopoteza ladha yake
it becomes feces.
inakuwa mavi kabisa.
Oh, hallelujah.
Amina.
You are not getting me.
Sijui kama unaelewa ujumbe huu.
When the gospel loses its taste,
Ani injili inapopoteza ladha yake
it becomes feces.
inakuwa mavi, mavi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Church of God,
Ani kanisa la Mungu.
I was very happy
Ani nilifurahia zaidi
when we were being taught that message.
wakati tulifundishwa ujumbe ule.
And the woman of God said
Hata tena mwanadada wa Mungu akasema,
that we should avoid jokes.
na tena tukawachane na mizaha na mazoeano.
Everything we do,
Kila kitu ambacho tunafanya
because through jokes,
kupitia kwa mizaha,
we lose breakthrough.
ani tunakosa upako.
Hallelujah.
Amina.
Upenyo.
Ani tunakosa upenyo.
We lack breakthrough.
Tutakosa upenyo kwa kuzoeana na mizaha.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I thank God for the evangelist.
Nashukuru sana Mungu kwa mwinjilisti.
There is a song he has sung
Ani kuna wimbo ambaye ameimba katika Ufunuo.
in the Revelation. Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amina.
There's something I want us to learn,
Ani kuna kitu nataka tukajifundishe.
because we cannot continue being mere people.
Hatutaendelea kuwa watu wa kawaida.
We must understand what we are carrying
Lazima tuelewe tumebeba nini na tumebeba nini na inafanya nini.
and what are we carrying and what does it work. Glory to God.
Utukufu wote kwa Mungu.
If you are hearing the sound of my voice, say amen.
Kama unasikia sauti hii sema amina.
Hiyo sauti iko chini kabisa.
Just say amen.
Say amen.
Sema amina.
Still that voice still low.
Wewe endelea kusema amina.
Shout amen.
Hallelujah. Amina. Amina, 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 amen, amen, amen.
Hallelujah. I want to teach about the work of the Holy Spirit,
Nataka kufundisha kazi za Roho Mtakatifu.
because we have been taught that we are the salt.
Tumefundishwa sisi ni chumvi,
We are the light of the world.
sisi ni mwangaza wa dunia.
So when the salt loses its taste,
Wakati chumvi inapoteza ladha yake, inakuwa haina ladha tena.
it becomes tasteless. Hallelujah.
Amina.
And now, How can we understand the test we are carrying?
Leo tutaelewaje ladha tunayoibeba?
Is when you understand the power and the work of the Holy Spirit in your human being.
Ukielewa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
When you understand the work of the Holy Spirit.
Ukielewa kazi za Roho Mtakatifu.
Some of us, we are carrying the Holy Spirit,
Wengine hapa tumebeba Roho Mtakatifu,
but we do not understand its work.
lakini hatuelewi kazi yake.
Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amen.
Turn to your neighbor.
Wewe geukia jirani yako.
Tell him or her.
Mwambie Kazi ya za Roho Mtakatifu.
the work of the Holy Spirit. We must know them today.
Lazima tukazitambue leo.
Stop carrying the Holy Spirit.
Wacha kubeba Roho Mtakatifu.
Yet you don't know its work.
Na haujui kazi yake.
Hallelujah.
Amina.
No person carries anything
Hakuna mtu anayebeba kitu
without knowing its importance.
kama hajui umuhimu wake.
Hallelujah.
Amina.
You cannot be a plumber.
Wewe hauwezi kuwa ni mtu wa kufanya mambo ya maji
Yet you are carrying carpentry tools.
na unatembea na silaha na vitu vya mtu wa mbao.
And yet you expect us to welcome you to come and work with us.
Na unataka tukukaribishe uje ukafanye kazi pamoja nasi.
You cannot tell me that you are a motorcycle.
Huwezi niambia Wewe ni mtu wa kuendesha baisikeli ama pikipiki.
Yes, you are just a driver.
Wewe tu ni dereva.
Then you expect us to trust you with our vehicle.
Wewe unataka tukuaminie katika gari letu.
Yet you have never driven any car.
Haujawahi endesha gari yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
The work of the Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu.
Number one, it gives birth.
Hapa ya kwanza, ani inazalisha.
Ah, hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Number one, it gives birth.
Inazalisha.
If you are a Christian and you have not given a spiritual birth,
Kama wewe ni Mkristo haujawahi zalisha mambo ya kiroho,
you are that salt that has lost the taste that you have been taught today.
wewe ni ile chumvi ambayo imepoteza ladha yake, ambayo tumefundishwa leo.
When you study the book of John,
Unaposoma katika kitabu cha Yohana, Yohana 3 mstari wa 5,
chapter 3, verse 5, you will understand what I'm saying.
utaelewa kile ambacho nanena.
That the work of the Holy Spirit, it must give birth.
Kazi ya Roho Mtakatifu lazima ikazalishe.
So if you are a carrier of the Holy Spirit, you must give birth.
Kama wewe ni mbebaji wa Roho Mtakatifu, lazima uzalishe.
You like it or not.
Upende usipende.
Hallelujah.
Amina.
Giving birth.
Zalisha.
Number two,
Ya pili,
it leads into all truth.
Ani itakuelekeza katika ukweli wote. Ai,
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu hapa, kazi yake
its work, it is to lead us
ani kutuongoza
into all truth.
katika ukweli kamili, ani wote.
There's no water there.
Hapa hakuna maji pale.
We have been told in the song
Ani tumeambiwa katika wimbo
that the only water we have,
ani ile maji tuliyo nayo Yesu peke yake.
it is Jesus Christ. Any tree we have, it is only Jesus Christ.
Vitu vingine tulivyo navyo Yesu peke yake.
Any mountain we have, it is Jesus Christ.
Ani mlima tuliye naye ni Yesu peke yake.
Any cloth we have, it is Jesus Christ.
Ile mavazi tuliyo nayo ni Yesu mwenyewe.
We cannot sing like that
Hatuwezi imba hivyo
until we carry the Spirit,
mpaka tukabebe Roho,
until you understand its work.
mpaka ukaelewe kazi yake.
Now that is the work of the Holy Spirit.
Ani kazi ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amina.
John chapter 16 verse 13.
Hapa Yohana 16 mstari wa 13.
So when you study there, you will come to understand that it is only the Holy Spirit that will open everything to you.
Pale unaposoma utakuja kuelewa ni Roho Mtakatifu ambaye atakufungulia mambo yote kwako.
He will reveal every hidden secret
Atakufunulia yote yaliyofichwa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Number 3, the Holy Spirit teaches us everything.
Ya tatu, hapa Roho Mtakatifu Anatufundisha mambo yote.
The Holy Spirit teaches us everything.
Roho Mtakatifu anatufundisha mambo yote.
Hallelujah.
Amina.
If you are a pastor, the only theology you need
Kama wewe ni mchungaji, yaani theolojia ulio nayo
is the school of the Holy Spirit.
ni shule ya Roho Mtakatifu.
You come and sit in the school of the Holy Spirit.
Wewe kuja kae na utulie katika shule ya Roho Mtakatifu.
Come and walk in the school of the Holy Spirit.
Kuja ukatembee katika shule ya Roho Mtakatifu.
He will teach you everything.
Atakufundisha mambo yote.
He will reveal it to you.
Atakufunulia.
He will teach you.
Atakufundisha.
The Holy Spirit, He is our teacher.
Ani Roho Mtakatifu, yeye ndiye mwalimu wetu.
He is our teacher.
Yeye ni mwalimu wetu.
We become the disciples.
Tunajifanya kuwa wanafunzi.
We become the disciples under the school of the Holy Spirit.
Fanya kuwa wanafunzi kupitia kwa shule ya Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
So, Church of Christ, let us accept the Spirit to teach us.
Haya ni kanisa la Yesu. Wacha tukakubali Roho akatufundishe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Spirit is our teacher.
Ani Roho mwalimu wetu.
We are under the school of the Holy Spirit.
Ani tuko chini ya Roho Mtakatifu.
Anything we do in this place, we don't fake it.
Mambo yote tunayofanya mahali hapa hatufanyi kwa sababu ya kuiga, na hatufanyi kwa kubahatisha.
And we are not guessing it. Even if we pray for the sick,
Hata kama tunaombea mgonjwa,
it is the Spirit that has taught us, not human understanding, not human knowledge,
ni Roho ametufunulia, sio mawazo ya kibinadamu, sio mawazo ya kibinadamu, Ani sio hekima ya kibinadamu.
not human wisdom. Hallelujah.
Hallelujah.
It is not a culture.
Ani sio mambo ya kawaida.
Hallelujah.
Amina.
We don't do it because it's our culture.
Hatufanyi kwa sababu ni tamaduni.
When you find us fasting,
Ukitupata kama tunafunga, ukitupata kama tunaomba, hatuombi kama wengine,
if you find us praying, we don't pray like them. We don't pray like the prophets.
hatuombi kama manabii.
It was their time.
Ilikuwa wakati wao, wakati wetu.
Now it is our time. But now we are listening from the Spirit.
Sasa tunasikiza katika Roho.
Oh, hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Give God a hand clap.
Pigia Yesu makofi bwana.
Oh, hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit is our teacher.
Ani Roho Mtakatifu ndiye mwalimu tosha.
If you read in the book of John chapter 14 verse 26,
Ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 16,
you will get that teacher there
utapatana na huyo mwalimu pale akikufundisha yote,
teaching you everything, revealing to you every secret,
akikufunulia siri zote,
showing you where you need to go
akikwambia mahali unafaa kwenda na mahali ambapo hufai kwenda.
and where not to go. And that's why you see, when you look at the evangelist,
Ndio maana unaona ukiona katika mwinjilisti
he was to go to somewhere, but he decided not to go there.
alikuwa aende mahali, akasema hataenda,
He said, let me come to Ephesus.
wacha nikuja hapa mahali pa Efeso.
He was not the one.
Sio yeye,
It was the Spirit teaching him,
ilikuwa ni Roho ikimfunulia, ikimuongoza,
directing him, go and teach my people that they are the salt, they are the light, they are the salt, they are the light, they are the salt.
enda ukafundisha watu wangu, hawa ni chumvi, hawa ni mwangaza, hawa ni chumvi, hawa ni mwangaza, hawa ni chumvi.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Those things are being revealed to us through the Spirit.
Haya yote yanafunuliwa kwetu kwa sababu ya Roho,
Not because of our bishop,
sio kwa sababu ya askofu wetu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
but it's because of the Spirit. Ah, hallelujah.
Amen.
If we are together, say amen.
Kama tuko pamoja, sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Holy Spirit,
Ani Roho Mtakatifu
it strengthens the inner man.
ani anapatia nguvu mtu wa ndani.
Ah, hallelujah.
Amina.
And that's why we have been given power and authority.
Ndio maana tumepewa nguvu na mamlaka.
That's why we can teach any person.
Ndio maana tunafundisha kila mtu.
We can face any leader,
Yaani tunakumbana na kila kiongozi.
regardless the position is carrying.
Hatujali cheo chako,
Because the inner man is strong.
kwa sababu mtu wetu wa ndani yeye ni wa nguvu.
Hallelujah.
Amina.
I don't need certificates.
Yaani sihitaji vikaratasi,
Hallelujah. I don't need certificates.
sihitaji vikaratasi.
Some of us, We shall cross borders without anything, because our inner man is alert.
Wengine wetu Tutavuka mipaka hata bila vizuizi, kwa sababu aliye ndani yetu yu hai,
Our inner man is strong.
aliye ndani yetu ni wa nguvu.
Oh, hallelujah.
Amina.
May you receive that spirit.
Wewe ukapokea hiyo roho, ukapokea hiyo roho, ukapokea hiyo roho
May you receive that spirit. May you receive that spirit who makes our inner man to be strong.
anayefanya mtu wetu wa ndani kuwa imara.
That is spirit.
Hiyo roho, hiyo roho ikaweze kuitishwa leo.
That is spirit. May we claim it today. Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amen.
When you study in the book of Ephesians,
Yaani unaposoma katika kitabu cha Waefeso, Efeso 3:16, utapatana na hiyo pale.
chapter 3, verse 16, you will find that. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
What is the work of the Holy Spirit?
Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
It produces spiritual fruits.
Yaani inaleta matunda ya kiroho.
Hallelujah.
Amina.
If you are here and you are not producing any fruits,
Yaani kama uko hapa haulete matunda ya kiroho,
go and test yourself well.
sasa enda ukajifanyie mtihani.
Hallelujah.
Amen.
If you are here and you don't know that you are supposed to produce fruits,
Kama uko hapa na haujui ya kwamba unafaa kutoa matunda ya kiroho, sasa hapa unapoteza roho.
then you are lacking the spirit. We must check the kind of the spirit you are operating in.
Lazima tujue ni roho gani unayotembea nayo.
We must test and see
Lazima tukaijaribu na kuona
the kind of the spirit that you are carrying.
ni roho gani ambayo umeibeba.
Because the Bible says it helps us to produce spiritual fruits.
Kwa sababu Biblia inasema inatusaidia kuzaa matunda ya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
We must begin to produce spiritual fruit.
Lazima tukaanze kuzaa matunda ya kiroho.
We must learn how to produce spiritual fruits.
Lazima tujifundishe kuzalisha matunda ya kiroho,
Because the one who is in you
kwa sababu aliye ndani yako yeye ndiye mzalishaji.
is the producer. So you must bear that fruit.
Kwa sababu lazima ukazae hayo matunda, lazima ukayazae.
You must bear them. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, that one you find it in the book of Galatians chapter 5 verse 22 to 23.
Hapo utapata katika Wagalatia 5:22 mpaka 23.
Galatians chapter 5.
Yaani Wagalatia 5:22 mpaka 23.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you must check yourself.
Lazima ukajiangalie.
Which kind of fruit are you producing?
Ni matunda gani unayozalisha?
What are you producing?
Wewe unazalisha nini?
As a person that God has called,
Kama mtu ambaye ameitwa na Mungu, kama mtume, kama mchungaji, yaani kama nabii, kama mwinjilisti, kama mwalimu,
as an apostle, as an pastor, as an prophet, as an evangelist, as an teacher, which kind of fruit are you bearing?
ni matunda gani unayezalisha?
Hallelujah.
Amina.
The work of the Holy Spirit,
Yaani kazi ya Roho Mtakatifu
it baptizes us into one body.
inatubatiza katika mwili mmoja.
Moja. Not water,
Hapa hatubatizi kwa mwili.
but in one body.
Yaani tunabatiza kwa mwili mmoja wa Kristo.
One body.
Yaani mwili mmoja.
One body.
Mwili ni mmoja.
It's not divided.
Yaani hapa haijagawanyika.
There's no separation.
Yaani hapa haiko katika mambo ya kutawanyika.
There's unity in him.
Yaani kuna umoja ndani yake.
There is oneness in him.
Kuna umoja ndani yake.
When he speaks, that is the message.
Akizungumza, huo ndio ujumbe.
Hallelujah.
Amena.
In 1 Corinthians chapter number 12 verse 4 to 7.
Yaani katika Wakorintho wa kwanza.
1 Corinthians chapter 12.
Yaani Wakorintho wa kwanza 12.
Verse 3.
Yaani mstari ni wa 3.
That's when you will study.
Yaani wakati tunasoma,
You will study and understand
na utasoma na kuelewa
that you are being baptized
ya kwamba tunabatizwa
into one body through the Holy Spirit.
katika mwili mmoja Yaani kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
That's the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
If you are in this place, if you are fellowshipping together with us,
Kama uko hapa mahali, kama unaomba pamoja nasi,
please understand this.
elewa hii,
We are being baptized.
tunabatizwa,
Our children are being baptized.
watoto wetu wanabatizwa,
Our sons and daughters are being baptized.
watoto wetu wanabatizwa, hata nasi tunabatizwa kupitia kwa Roho Mtakatifu kwa mwili mmoja.
Even us, we are being baptized through the Holy Spirit into one body. We are the same
Sasa sisi wote tuko shwari
because we are being baptized under one body.
kwa sababu tunabatizwa kwa mwili mmoja.
The work of the Holy Spirit,
Ani kazi ya Roho Mtakatifu,
it testifies of our adoption.
ani inashuhudia uzaliwa wetu.
Hallelujah.
Amina.
Give God a hand clap if you are hearing me.
Ani pigia Yesu unaposikia hii sauti.
We have been adopted by the Spirit.
Hapa ani tunaweza kuzalishwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
We are adopted by the Spirit.
Ani tunaweza kuchaguliwa na kuzalishwa na Roho Mtakatifu.
In Galatians chapter 4 verse 6,
Wagalatia 4:6.
check yourself.
Angalia, jihoji kama unapoteza hii, wewe jitazame.
If you are lacking this, check yourself. It testifies of our adoption.
Ani inashuhudia kuzaliwa kwetu,
The Spirit.
ani katika Roho.
When men decide to keep quiet,
Ani wakati wanaume wanaamua kunyamaza,
the Spirit is testifying.
hapa Roho inashuhudia.
Hallelujah.
Amen.
It reveals Christ in us.
Ani inaonyesha Kristo ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
I'm about to finish because my time is almost.
Ninajua kwamba ninakaribia kukamilisha. Ani muda wangu ndio huu tu.
But listen to this.
Lakini sikiza hii.
The Holy Spirit reveals Christ in us.
Roho Mtakatifu anatusimulia Kristo ni nani, vile Kristo alivyo ndani yetu.
How Christ looks like. And that's why we are not ashamed of the gospel.
Ndio maana ana hatuaibiki Injili.
We are not ashamed of the gospel.
Hatuaibiki Injili.
We shall never be ashamed of the gospel.
Hatutaibikia Injili.
Because the Bible says it is the power to those who believes.
Kwa sababu Biblia inasema ni nguvu kwa wale wanaoamini.
Hallelujah.
Amina.
Because it has been revealed to us
Ani imejidhihirisha kwetu kupitia kwa Roho.
through the Spirit. Now I know who Christ is through the Spirit.
Ninajua Kristo ni nani. Ani kupitia kwa Roho.
He helps me to understand Christ.
Ananisaidia kutambua Kristo ni nani.
Oh, hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amina.
The Bible says we are better than even apostles
Biblia inasema ani tuko zaidi ya mitume.
and even better than the prophets.
Ani tuko zaidi ya manabii waliotangulia.
Because the Bible says in those days they searched to know who Jesus is.
Biblia inatuambia ani huo wakati walitafuta kujua Yesu ni nani.
They searched to know who is Jesus.
Ani walitafuta kutambua Kristo ni nani.
Who is he?
Yeye ni nani?
But now look at us.
Lakini sasa angalia, tuko na Roho ani tayari kujidhihirisha Yesu ni nani.
We have the Spirit ready to reveal who is Jesus. And that Jesus, he lives in me.
Na huyo Yesu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako.
He lives in you. Now it is the matter of the Spirit to reveal him to you
Ni sasa ni kazi ya Roho ani kujidhihirisha yeye ni nani,
so that you may understand him.
ili ukamwelewe.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Oh, hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Church, do you know that you are carrying Jesus?
Ani kanisa, mnajua mmebeba Yesu,
Church, do you know that you are carrying the Spirit of the Lord?
mnajua mmebeba Roho wa Bwana.
Hallelujah.
Amina.
Do you know that?
Je, unaelewa hivyo?
Do you know that?
Je, waelewa hivyo?
That you carry the Spirit
Ani unatembea na Roho,
and that that Spirit is ready to reveal
na hiyo Roho iko tayari kudhihirisha
who is Jesus to you.
Kristo ni nani kwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you study in the book of John chapter 15 verse 26,
Yohana 15:56.
26, 15, 26.
Yohana 15:26.
That's when you will understand.
Hapo ndipo utakapoelewa.
Ah, hallelujah.
Amen.
The work of the Spirit,
Ani kazi ya Roho Mtakatifu,
it sanctifies the believers.
Ani inatakaza waumini.
Sanctifies the believers.
Kutakasa waumini.
Are you sanctified?
Wewe.